Cover ya album ya Ali King, Alikiba King himself imeonekana katika area za Times Square, Midtown Manhattan pale jijini New York City. Hii hapa ni Kili FM TV, mimi naitwa Ellison D Jackson 6G presenter. You catch me kupitia 87.5 Kili FM, of course Monday to Friday kwenye The Storm, lakini Sunday unanipata kwenye Top 20. Ngoja nikusanue hii taarifa ambayo imekuwa ni big deal, big issue, big story in town kuhusu hili hapa ambalo linaendelea this time around. Unajua kwamba Alikiba amekwisha kurelease out album ambayo ina jina la The Only One King. So this time big issue ni kwamba cover la album hiyo imeonekana pale Manhattan, of course Midtown Times Square jijini New York. So kitu ambacho ni kikubwa sana ni kwamba inakuwa ni big proud kuonekana katika screen zile pale kubwa ambazo zimefungwa pale kwa ajili ya kuweza kuonyesha matangazo. Kumbuka kwamba hii sio mara ya kwanza kwa wasanii wa Tanzania kuonekana. Zuchu kutoka WCB Wasafi Classic Baby alikwisha kuonekana pale hivi katika mabango ama katika screen hizi hapo, lakini pia Diamond Platnumz ama Simba alikwisha kuonekana. So mimi niseme ni big proud pia kwa Alikiba kwa sababu kwenda mbali kidogo, kitu ambacho nakifanya hapa Afrika, duniani pia ikaona kwamba oh my god, ni kitu ambacho ni kikubwa. Unajua kutokea kwenye billboards kubwa ambazo zipo town pia kuna gharama yake, kuna nini, yani kuna vitu ambavyo pia vinazingatiwa. So mimi niseme ni big issue, big shout pia kwa Ali King, Alikiba King himself kwa sababu inakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa. Lakini pia speaking of game la Bongo Flava, naweza nikasema kwamba linaenda mbali kidogo. Unapoona kitu kama hichi kinatokea, mavitu kama hizi vinakuwa vinatokea, ni kwamba game letu linazidi kupiga hatua, kuruka madaraja na kufika mbali zaidi. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, ikibidi share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili uweze kusanuka na michongo yote ambayo tunaiweka every day hapa YouTube Kili FM TV, lakini Instagram sanuka na sisi neno kwa tucheki kama Kili FM TZ. As I told you guys, mimi naitwa Ellison D Jackson. Thank you for watching this.